Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli huko kwenye mitandao ya kijamii, na nimetoka kuletea story kuwa bwana Mange Kimambi anasema ANJELLA na yeye bwana kuna uwezekano mkubwa. Si kuna uwezekano bali Mange Kimambi anasema ni kwamba management ya Konde Gang inavunja mkataba rasmi na ANJELLA. Kwa maana yake ANJELLA so tutarajie tu kwamba kutatokea na tangazo rasmi muda wote saa yote kutoka Konde Gang kuwa ANJELLA pia hayupo pale kwenye ile record label. Lakini kuna watu ambao wakajitokeza wakasema kuwa inawezekana Harmonize bwana baada ya kuona ameumbuliwa hivyo na Mange Kimambi akaahirisha kumtoa, lakini ndio hivyo, Mange Kimambi anasema hata gari ambayo ANJELLA alikuwa ameshapewa tayari ikanyang'anywa. Sasa tuko hapa pia na meneja wa ANJELLA, naye pia bwana ameweza kufanya kitu hapa ambacho kimeweza kushtua watu na watu kuunganisha doti na kuona okay, kumbe ikawa ni kweli kuwa huyu ANJELLA bwana atatoka kwenye record label ya Konde Gang. Lakini pia sitokuwa peke yangu, nitakuwa na Kelly hapa online. Tutazungumza naye bwana kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea huko. Bwana Kelly, vipi?
Ese kama kawa ese kapteni.
Mambo yanaendaje ndugu yangu?
Kama kawaida ndugu yangu ise.
Maisha na michakato.
Ese tumshukuru Allah, mambo yanaenda.
Bwana, sasa
Ndio.
kuna mengi yanaendelea.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Sawa sawa kapteni.
Wanadai ANJELLA bwana na yeye bwana kuna vuguvugu kuwa bwana muda wote saa yote tutarajie naye kuondolewa bwana pale, kuterminatiwa pale Konde Gang,
Kwamba na yeye aweze kuondolewa rasmi.
na yeye aweze kuondolewa rasmi. Watu wengi sana wanamtupia lawama Kajala bwana, eti Kajala amekuja ndo Harmonize anaanza kufukuza wasanii.
Tunajua alikuja akawa manager wa Harmonize, na ukiwa manager wa Harmonize maana yake unakuwa pia na sauti kubwa sana. Kwa sababu yule wewe ni manager wa bosi, kwa maana yake huenda Kajala pia anaweza kuwa anahusika, lakini mimi sina imani hiyo kwa 100% kwamba Kajala anaweza kuwa ni sababu ya wale wasanii kwanza kuondolewa moja moja, kwa sababu walikuwa wameshakuwa wasanii wangapi? Walikuwa ni wa jumla walikuwa ni watano na Harmonize akiwemo.
Ujumla walikuwa ni watano kipindi bado hajatolewa na yule jamaa yule wizi.
Sawa, Kanchiwizi. Sawa, kwa hiyo hivi
Kwa maana yake akatolewa country wakabakia wanne waliosainiwa nje na Harmonize.
sawa.
Wakaja wakatolewa Killy na Cheed.
Akabaki Ibra, ANJELLA na Harmonize.
Akabaki Ibra, ANJELLA na Harmonize. Harmonize mimi na yani ukimweka na Harmonize maana yake walikuwa sita sasa.
Kwa hiyo yeye kama boss tunasema amesaini wasanii ambao ni wasanii wawili
Ya.
waliokuwa wamebakia ni ANJELLA na Ibra.
ANJELLA na Ibra.
Sawa.
Kwa sasa hivi bwana nani ANJELLA bwana anasemekana kuwa na yeye anataka kuondolewa. Hawatoki ila wanaondolewa.
Kwa hiyo kapteni, wewe unaona sababu ilikuwa ni nini labda mwamba kupunguza wasanii, kwa sababu ukiongelea record label ambazo zilikuwa zinafanya vizuri ilikuwa WCB, Konde Gang ilikuwa ni record label ambayo ilikuwa inafanya vizuri. Yaani kiasi kwamba mpaka King Music ya kwake Alikiba ilikuwa yani inaanza kuzidiwa nguvu, lakini sasa hivi unaanza kuona kabisa wasanii ambao walikuwa Konde Gang wanaanza kuondolewa moja moja. Country Boy ametoka, au Chili na Kido na Kilo ametoka, lakini vile vile na ANJELLA ndio inasemekana hata kuondoka. Huoni kuna labda kutakuwa na shida pale?
Mimi sielewi. Watu wanasema sijui budget, mara sijui Harmonize hana hela, mara sijui kusimamia wasanii ni kazi kwa sababu inahitajika hela, labda msanii anakuwa aingizi hela kipindi hicho.
Sawa. Na kuna kauli nilisikia kutoka kwa mzee wa H anajiita Kidangote, alisema kwamba wasanii wote wataondolewa.
Sasa
Kwa hiyo huenda kauli ile imeenda kutimia kwamba huenda Harmonize akabaki peke yake, akabaki na Kajala wake. Huenda baada ya ANJELLA kinachofuata ni Ibra. Lakini japo niliona pia Harmonize ile kutoka anasema kwamba sasa tumebaki, alimwambia, alikuwa kwa Ibra akisema kwamba tumebaki wachache, itakuwa ni magoma juu ya ngoma. Sasa huenda anamaanisha wawili, yani tumebaki wachache mimi na wewe. Akiwa anamaanisha ANJELLA baadaye anaweza akachomoka muda wote.
Kwa hiyo huenda hesabu zinakuwa zinagoma, akipiga hesabu dogo labda anataka akashuti video na hapo hela anaona tena Kajala amemwomba hela magauni, anasema hapa uongo. Hapa ANJELLA unaona unaanza kuingilia budget za Kajala. Kwa hiyo bora ni kupunguza kwanza hizi hesabu za kwenda kushuti, irudie hela kwa Kajala, ananunua nguo ni aje. Kwa wakati mwingine ndugu yangu hesabu zinagomaga kabisa, yani mtu anapiga hesabu na kwamba hamna hapa ANJELLA hamna. Hii utatoa video mwakani. Ile kwanza Kajala anunue magauni kwanza. Mambo yakae sawa. Kwa hiyo hesabu ndugu yangu zinakuwa zinachanganya. Ukikuta bosi mbona sasa wewe uliniambia kama mwezi wa 8 bana, kama unalazimisha sasa nenda hata WCB. Mimi hapa sasa naona hesabu zimegoma. Kwa hiyo hesabu sometimes zinaweza zinafeli, ndio maana mtu anaamua kufanya hivyo.
Lakini pia
Ndio.
kuna huyu meneja wake, meneja wa ANJELLA.
Sawa.
Huyu jamaa bwana inadaiwa ni ndugu yake Ibra.
Ni ndugu wa Ibra.
Ehe, sasa unaambiwa kwamba kipindi ANJELLA anaenda pale Konde Gang
Sawa.
alienda na meneja wake.
Ndio.
Lakini alipofika pale yule meneja akakataliwa pale Konde Gang.
Sawa, wakaambiwa kwamba hatutaki uje na manager wa nje.
Ehe, kwa sasa wakampa ndugu yake Ibra.
Ndio awe manager wake.
Sasa huyu jamaa pia naye amefuta ile kitambulisho cha kuwa yeye ana manage ANJELLA.
Kwamba kwenye biography yake ya Instagram.
Yani anabakiza tu kwamba ni msanii wa pale na nini, ni mtu wa pale ni wa Konde Gang na nini, lakini ile kwamba ni meneja wa ANJELLA ametoa.
Basi inakuwa ni vithibitisho tosha vya kuonyesha kwamba huenda kuna kitu ambacho kinakuja kutokea pia. Na swala lile ambalo walikuwa wanamwambia kwamba Harmonize usimwachie mtoto wa watu pasipo kumpigisha kumpeleka India, na tuahidi kwamba ile visa atampeleka India, ilishia watu ya kapteni.
Ndugu yangu, yani huku yani hata sielewi, kwa sababu hata Mange Kimambi anakuambia hata gari pia amenyang'anywa aliyopewa. Tunakumbuka alipewaga gari.
Alitoa zawadi ya.
Watu wakasema kwamba ile gari amepewa ni ile ambayo alipewaga Kajala Masanja kipindi kile amepewa ile gari, wakasema oh, nampa Range wakati mwenzako unampa nini?
Baba Levo alimwimba anaenda alisema unampa nini?
Unampa Crown.
Ndiye sasa wakati ana nini ana yeye.
Ana V8. Sasa ile gari bwana pia na yeye amenyang'anywa bwana, inavyosemekana bwana.
Basi mambo itakuwa kidogo na kutakuwa na changamoto.
Lakini kinachowauma watu zaidi ni kutibiwa.
Ni hicho issue kwa sababu ulimwahidi mtu alafu ukaacha kufanya hivyo, maana yake unakuwa unakosea.
Watu wanasema ni dhambi ile.
Sawa kabisa, inakuwa sio vizuri.
Watu wanasema sio vizuri. Lakini tuendelee kusikilizia.
Tuone itakuwaje kwa sababu lakini kitu kitoka dada wa taifa maana yake inakuwa na ukweli kama 70% hivi 80%, kwa sababu yeye ndo kazi yake kujua za ndani zaidi.
Na watu wanasema kwamba kwa vile ametangaza hivyo dada wa taifa Harmonize anaweza akaahirisha.
Mara nyingi anataka huwa anataka waprove watu kwamba mlichokiongea sio ukweli. Anamwacha hata miezi miwili. Januari tunamkosa kabisa, hatujui hata yuko wapi. Hiyo ndio jeshi.
Bwana tuko pamoja sana bwana.
Haya kapteni, sisi tuko pamoja.
Haya.
Haya.